Tukiangazia sasa taarifa katika kaunti ya Machakos ni kwamba muungano wa kushirika ya kijamii hasa katika kaunti ya Machakos umetoa makataa ya saa 24 kwa kamati ya bajeti ya bunge la kaunti kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2026/27, ukionya kuwa ukosefu wa hatua hiyo utasababisha maandamano makubwa ambayo yatashuhudiwa katika kaunti hiyo. Kupitia kwa mwenyekiti wao Fredrick Lau, mashirika hayo yamesema bajeti haipaswi kutumiwa kuendeleza mvutano wa kisiasa ndani ya bunge. Mashirika haya yanasema kucheleweshwa kwa kupitishwa kwa bajeti kumeathiri utoaji wa huduma na kusimamisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo, hali inayowaumiza wakazi wa Machakos. Aidha, walisema kwamba walikosoa bunge la Machakos kwa kile walichokitaja kuwa uzembe na kutekeleza wajibu wake, wakitaka wabunge wa pande zote kuacha kulaumiana.
It might have happened one day during the finance bill during Mutua's regime. But whatever we are going to organize will be going to be the mother of all demonstrations. We cannot stand to see the people of Machakos wallowing in poverty. We cannot stand a situation whereby leaders think they are exercising their own power. This is delegated power, and that is why next year they are going to come back to the people to seek for more power. What I can say is about the leadership of the assembly, either from the top all the way, either side, majority or minority, they are failing. They are lacking direction. And that is why I'm asking, isn't there anybody within the assembly who can give direction and guidance on what they are supposed to do?
Tunawaambia wafanye kazi yenye iliwapeleka hapo county assembly, si ati kupewa kazi, kupewa pesa huko nje ndio wakuje wakwamishe hiyo budget isipite. Na pia kama ni regulations, ndio wao wako supposed kuleta hizo regulations kwa county assembly, waonye ndio waletewe regulations, ndio zikipita ionyeshe how that money is supposed to be used.